Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kikao hiki ambacho ni kikao chenye faida na manufaa ni kikao cha kukaa na mzee wetu na shekhe letu Fadilatu Sheikh Ahmad ibn Muhammad Musallam hafidhahullah, mmoja katika wazee wetu na ulamaa katika Sharq Afrika wenye kulingania dawa ya Ahli Sunna wal Jamaa, waliokuwa na khibra ndefu katika hii dawa na kazi walizozifanya. Inshallah tumuomba Mwenyezi Mungu atubakishie na awape umri tuzidi kufaidika nao insha Allahu taala, na kila hatua walioipiga katika dawa kama hii Allahu azza wa jalla awekee katika mizan hasanatihim yauma alqiyama yauma la yanfau fihi malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Na kwa hakika shekhe wetu Sheikh Ahmad Musallam hafidhahullah, tumetaka zaidi atuonyeshe na kutuelezea hayat na tarikh ya Sheikh Muhammad Famau Sharif Muhammad Sharif Famau rahmatullahi alayhi, ambaye ni mmoja katika mashekhe zetu na walitangamana naye kwa muda mrefu sana, walillahi alhamdu, na mpaka kufikia wakati Sheikh Muhammad Sharif Famau kufikiwa na maradhi ambayo yamechukua muda, si muda mchache, ni muda mrefu, na Sheikh akiwa naye bega kwa bega, na vile vile dawa waliofanya pamoja. Sasa nafikiri faida kubwa sisi tutataka kusikiza kwa Sheikh insha Allah atuelezee namna kwanza, Ustadh Muhammad Sharif Famau walijuana lini katika utoto wao, katika mji gani wamejuana, na mwanzo wa kutafuta ilmu walitafuta ilmu wapi, na shekhe wao ambaye alikuwa ni mwalimu wao alikuwa ni nani, na madrasa ipi waliokuwa wakisoma. Sijui nilikuwa ni Mombasa au ilikuwa ni visiwani. Nitamwachia mzee wetu na shekhe wetu Sheikh Ahmad Musallam, inshallah tufaidike kwake, na baada ya hapo kama tuna lingine inshallah tutafanya istifsar mina Sheikh Aljalil hafidhahullah, falyatafaddal mashkura.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mazungumzo kuhusu mtu kama Sheikh Muhammad Sharif Famau ni mazungumzo yenye umuhimu sana kidini, kwa sababu yamepakata ambayo mwenye kuyasikia hutarajiwa apate mambo mengi ya kufaa kuigwa katika maisha ya kusoma na kusomesha. Sheikh Muhammad Sharif ni miongoni mwa duati wale ambao dawa ilikuwa ndilo jambo lao la kwanza. Hatukujua mimi na yeye wakati tukiinukia kwamba tutafikia hapa tulipopafikia. Yalikuwa ni masala ya maisha ya utotoni tu, hatujui mwisho wetu utamalizikia wapi. Hatukupanga kwamba tuwe watu wa biashara, hatukupanga tuwe watu wa safari za baharini, hatukupanga tuwe hivi tulivyokuwa. Mambo yalikwenda yenyewe kwa yenyewe. Hakuna aliyepanga kwamba watoto hawa wakiinuka wawili wawe maisha yao wataipa dawa. Asli ya maisha yetu ya kuinukia kwetu tuna Sheikh Muhammad Sharif, mambo ambayo mengi hayajulikani na wengi, ni kwamba Sheikh alizaliwa Kizingitini kama mimi. Tulizaliwa Kizingitini, mtaa unaojulikana kwa jina la Kwatini.
Kizingitini kuna mitaa mitatu, kuna mtaa wa Kwatini na mtaa wa Kengewani wa katikati Kengewani, kuna na mtaa wa kwa Yiu. Nyinyi huku Mombasani mngesema kwa juu na kwa chini na kwa katikati, lakini ni kwa Tini na Kengewani na kwa Yiu. Kulingana na maneno ya mamangu Fatima Sharifu Muhaji rahimahallahu taala, ambaye alikuwa ni mtu mzima, ni mkubwa kwa umri kuliko mamake Muhammad Sharif Famau, lakini wanawake hawa wawili walikuwa marafiki pamoja na utofauti wa umri. Mama alikuwa akipenda watu wa dini, mamangu mimi Fatima Sharif, na yaye binti Saad naye vile vile alikuwa ni mwanamke msomi wa Qur'ani. Mamangu alikuwa akimpenda kwa kule kuwa ajua kusoma Qur'ani, na yaye mamake Muhammad Sharif hata alikuwa akisomesha watu Qur'ani. Kulingana na mamangu basi ni kwamba mimi nilizaliwa baada ya miezi mitatu akazaliwa Muhammad Sharif Famau, yaani mdogo wangu kwa miezi mitatu. Na mwaka wa atakribi unaokumbukwa na wazazi wetu ni kwamba sisi tulizaliwa 1947, mimi na yeye, lakini mimi mbele yake kwa miezi mitatu. Mwezi tuliozaliwa hautajwi, hakuna ajuaye, maanake tarehe za kuzaliwa zilikuwa haziandikwi. Kukumbuka kwangu kuwa na Sheikh Muhammad Sharif Famau ni wakati yeye alipokuwa amesoma Qur'ani kwa mjombake, ndugu yake mamake Shakue Saad, akasoma Qur'ani kwa ule mjombake, kisha alikwenda kwa babake, na babake naye alikuwa ana chuo cha kusomesha Qur'ani. Lakini Muhammad Sharifu hakwenda kwa babake kusoma Qur'ani, alikwenda kumsaidia kusomesha. Na babake vile vile alikuwa ni mtu mujitahidi sana. Tukawa sisi twasoma chuo vyuo mbalimbali, yeye asoma kwa babake, mimi nasoma kwa ndugu yangu mkubwa wangu, mtoto wa khalati yangu Sheikh Abud Bwana. Lakini tukiteza pamoja mpaka ilipokuja madrasa wakati wa 50s na Sheikh kwanza kukaja Sharifu kutoka Amu, asiyaweze maisha ya Kizingitini, hardship zile, ugumu wa maji hakuna nini, akaenda zake Lamu. Tulipokwenda kutafuta mwalimu mwingine ndio akapatikana huu Ustadh Harith, akayastahamili mambo ya kule. Ustadh Harith naye kwa upande wake alikuwa amepata ofa ya kwenda kusomesha Tanzania kwa pesa nyingi. Mwalimu wake Said Muhammad Adnani akamwambia, hii Kizingitini ya kutaka wewe, na haja ya Kizingitini ni kujua kusoma, lakini hawana kitu. Tanzania ya kutaka wewe kwa mshahara, utaishi maisha mazuri, utafurahika. Sasa mwanangu, chaguo ni lako, utakwenda Kizingitini ambapo hakuna kitu, au utakwenda Tanzania usomeshe kwa mshahara. Ustadhi alimwambia mwalimu wake Said Muhammad Adnani, mimi ni mwanafunzi wako, basi toa wewe hukumu yako ile utakayokuipenda. Na akamwambia kwa lugha ya Kiarabu, faqdi ma anta qadhin, kata shauri lile ambalo wewe ndio utalikata. Akamwambia, ukitaka shauri langu kwa dini hii tulionayo, Kizingitini kwako mbora, lakini nawe kijana utataka kuoa, Nataka mambo ya kilimwengu, angalia upendavyo. Akamwambia la, mimi ustadhi sheikhe wangu mimi nimeona kwamba kama kwamba wewe wapendelea Kizingitini, basi nitakwenda Kizingitini. Akaja ustadhi Kizingitini akijua kwamba hakuna mshahara, hakuna chakula, hakuna raha, hadi shipu zote ziko pale. Akaanza kusomesha bila ya mpango, hajui asomesheje wala asome. Akawa yeye kusomesha tu, mara asomesha lile, mara hana mpango, ana hamu ya kusomesha, kwa kiasi cha kwamba aliwaweka watu akawasomesha mambo ambayo hawawezi kuyafahamu, magumu na wao. Na sisi akitusomesha, mara akatuanzisha sira ya Mtume, ulida nabiyu fi Makka, akatusomesha mara arukia kule, mara hana mpango, lakini alikuwa ni mujitahidi. Kisha akatokewa na mpango wa kuandika lugha ya Kiarabu yeye mwenyewe, aiandike lugha ya pale Kizingitini, hapa patasomwa lugha hii. Hapo ndipo mimi na Muhammad Sharifu na kila mtu tukawa safu moja. Hakuna mahala ya msikitini hapafai. Kuna mzee mmoja rahimahullahu aitwa Sheikh Salim Fumo Al-Maddi, akajitolea nyumba yake, nyumba nzuri ikiitwa nyumba ya Pwani. Hapo nyumba za pwani zilikuwa hazitambulikani thamani yake, lakini mwenyewe mzee alijenga nyumba juu ya ufuko wa pwani, nyumba ya starehe sana ilikuwa. Akaitoa hii nyumba iwe ni madrasa. Tukasoma na Sheikh Muhammad Sharifu hapo kwa utoto wetu na mipira yetu tulivyoshikana, tukawa mimi saa zote msalamu akitafuta uko kwao Muhammad Sharifu, na alikuwa hako kwa mamake, mamake alikuwa shakufa, alikuwa yuko kwa labda ni khalati yake akiitwa Khadija Walali. Huko kwa Khadija Walali alikuwa ameolewa na mjombake akiitwa Shebwana Wasadi. Saa zote tuko pale kwa Khadija Walali, saa zote tuko kwetu pale kwa Fatima Sharifu mamangu, hatuambukani, kuteza pamoja, kusoma pamoja. Hatukuwahi mimi na yeye kukwaruzana. Hata kulipokuja kuundwa mambo ya mipira, timu za mipira, mimi na yeye tuliunda timu yetu, ikawa yapingwa sana pale Kizingitini. Kulikuwa kuna timu mbili ya mpira, moja ikiitwa Harambe ndio yangu na Muhammad Sharifu, na moja ikiitwa Blue Omo, ikipendwa sana, very popular pale Kizingitini. Na siku tuwashindao kulikuwa hakuna sherehe kubwa, lakini siku wao watushindao kulikuwa kuna kelele kubwa. Yetu ilikuwa na duati wengi, ilikuwa ni mimi, Sheikh Muhammad Sharif Famau na Sheikh Umar Kombo pia alikuwa katika timu yetu, Bahoseni na watu wengine ambao kwamba wale wa madrasa ndio waliokuwa katika timu yetu. Basi tukashikana na kwa hilo la mpira mpaka Ustadh Harith akapata nafasi ya kwenda Somalia. Somalia kulikuwa kumekuja watu wa Misri kusomesha pale, yaitwa Al-Bi'thatul Azhariya. Ustadhi akenda kwa min ajili ya kutafuta mbinu za kusomesha na apate vile vile vitabu vya kusomeshea. Safari ya Somalia ndiyo mpasuko wa maendeleo yetu Kizingitini. Alipokwenda kule Somalia akapakiliwa vitabu tele, jahazi nzima ikawa ni vitabu. Na kwa bahati wale walikuwa wamepeleka mali Somalia kama kawaida ya siku hizo, ikawa jahazi sasa yarudi haina kago, kago yake ikawa vitabu. Tukapata vitabu vingi vya kimadrasa.
Hizi elimu za skuli hizi zote tuliletewa kwa Kiarabu. Nakumbuka elimu hizi botany education, health education, chemistry hizi zisomeshwazo skuli, sisi tulipata kutoka Somalia kwa Kiarabu chake. Tukawa twasoma twashindanishwa na watoto wanaosoma skuli, lakini kwa Kiswahili. Ilmu ni ile ile, lakini twajadiliana Kiswahili. Believe me, tulikuwa tukiwashinda. Manake Ustadh Harith yale ya elimu alikuwa akiyashikanisha na Qur'ani. Kwa hivyo sisi tukipanukia ujuzi zaidi kuliko wale watoto wa skuli. Kisha baada ya muda fulani kusomwa, elimu ikawa sasa imepata manhaji, imepata mwelekeo. Ustadh Harith akajenga madrasa kando kando za miji. Akajenga madrasa Mbwajumwali, akajenga madrasa Tundwa, akajenga madrasa Rasini. Mimi nikataguliwa kwenda kusomesha Rasini. Ustadh Fadhil Faqih alipelekwa Tundwa. Ustadh Fadhil Faqih ndiye mwalimu wa huyu Sheikh Ali Sheikh. Na mimi nikapata kule Faza Sheikh Hassan Omar Siddiqi, Sheikh Fadhil Mudathir mpaka leo huko hafidhahullah. Hassan alikufa hivi karibuni. Sheikh Zakaria Omar Siddiq, Sheikh Badi Amiri, Sheikh Salim Ali, lakini alikufa huyu. Na Sheikh Muhammad Uthman ajulikana kwa jina la Chamondo alikufa pia, yuko huyu, lakini Sheikh Badi Amiri alikufa hivi karibuni. Sasa mimi nilikuwa nimeyakata yale masomo kwa kuwa nimekwenda kusomesha kule mbali, ikawa sisomi tena. Ikawa nikitoka kule Faza mimi hukimbilia madrasa, nkenda kiandika yale yaliyoandikwa, na mimi nikipata kusoma mbali na wenye kusomesha. Sasa utundu ulikuwako tangu siku hizo. Hapa ndipo ulipokuja urafiki wangu mkali mimi na Sheikh Muhammad Sharif Famau. Watoto fulani wenye kutufanyia hasad na kututukia mimi na Sheikh Muhammad Sharif walifanya mpango, wakawa wao sasa wakisha kusoma huangalia watu wakitoka, zile zilizoandikwa wakazifuta, wakizifuta kusudi Sheikh Msalam asizipate. Siku hiyo ya kwanza niliyokwenda zimefutwa, nikaondoka kule madrasa, niko nje ya mji ilikuwa, nkenda nkapanda na kilio, nkenda na kilio changu mpaka kwake yeye Sheikh Muhammad Sharif Famau. Akaniambia una nini? Kamwambia kwa kilio kwamba sikukuta ile darsa imefutwa. Ah, basi hilo ni jambo la kulia. Namba hilo si jambo la kulia ncho. Kulia kwa hilo mimi siandisie, yani si mimi nimeandika. Utakuja kuandika kutoka katika kitabu changu. Nikaandika kutoka katika buku lake, nikasomeshana naye, tukatwalii pamoja. Basi kawa sasa mimi lile la nikitoka kule Faza jua kali nakimbilia kule madrasa, lile likawa limeniepuka sasa. Nikawa mimi huja zangu nikiandika yale yaliyoandikwa na yeye Sheikh Muhammad Sharif Famau. Sasa kwenye utoto wetu tulikuwa tukipenda sana kushindanisha vijahazi vya mkono, tukiziweka kwenye maji tukishindana. Na alikuwa mshindani mkubwa wangu ni yeye Sheikh Muhammad Sharif. Yeye kijahazi chake alikuwa kikiunda yeye mwenyewe. Mimi nilikuwa mpaka nipatie fundi aniundie. Lakini fundi alikuwa ni hodari kuliko yeye. Ingawa yeye yake ataifanya mpaka iwe, lakini haiwi kama ya ule fundi. Mimi nilikuwa nikitoa pesa kwa babangu, nikifanyiwa ile jahazi. Nikashindana naye sana, lakini nikushindana kwa kupendana na alikuwa Sheikh Muhammad Sharif kwenye utoto wake ana tabia ya ufatini.
Kikwetu huitwa fatin, ni ile ile fatin ya Kiarabu, Wabajuni husema fatini. Fatini ni mtu mwenye ubunifu wa vitu. Alikuwa na tabia hii ya kuundaunda vitu. Hata aliwahi kuunda kijahazi kidogo kama iundwavyo jahazi kubwa kwa mbao na misumari na nini. Misumari yake ilikuwa ni vijiti, ikawa ni kitu cha ajabu, mtu hupenda kukiangalia. Na kwenye hili jambo la ufundi, athari kubwa aliyoiata Sheikh Muhammad Sharifu kutokana na ufundi wake ni hizi kofia zinazovaliwa leo. Watu wanavaa sana kofia za kutoka huko Bajunini, nzuri nzuri, nyingine huenda mpaka Dubai kuuzwa huko Omani. Na kofia hizi alikuwa akizidesign ni yeye Sheikh Muhammad Sharif Famau. Kama hivi sisi tuna maua fulani ya kofia, hatukubali kumpa mtu hata zawadi kofia ile, kwa kwamba ni maua yaliyopangwa na Sheikh Muhammad Sharif Famau. Alikuwa ni mtu wa bidii katika kusoma. Tangu tukiinuka, yeye alielekea sana kwenye fiqhi ya Kiislamu, akakusanya sana masala ya fiqhi. Na tangu tukiinuka, mimi nilielekea sana kwenye lugha ya Kiarabu. Sikumuweza yeye kwa fiqhi na hakuniweza mimi kwa lugha ya Kiarabu. Tumekwenda hivyo mpaka tumeepukana kwa kadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukijua na hayo. Na kama wanavyojua watu ya kwamba mimi na yeye mambo yetu ya dawa tulifanya pamoja mpaka mwisho. Sasa turudi kwenye kwamba tushasoma pale Kizingitini, tushateza mipira, tushaundaunda vitu, mambo ya ubunifu na nini. Hii fani ya kutunga mashairi ya Kiswahili tulianza pamoja kujifundisha, tukimsikia mamangu akitoa mashairi ya Kiswahili ya Kibajuni tukiyapenda, lakini mimi nikafuatilia zaidi hili jambo, nikashikilia. Yeye aliatakwa kati, hakuendelea nalo. Basi sasa baada ya kusoma hivyo tulivyosoma, mimi baada ya kupelekwa Faza nilitolewa nikapelekwa Kilifi, ndipo nilipokutana na Sheikh Nasr Khamis, nilimsomesha pale Kilifi. Yeye Sheikh Muhammad Sharifu akapelekwa Mombasa Madrasatul Falah, akaletwa hapa Mombasa Madrasatul Falah. Mimi nasomesha Kilifi, asomesha hapa. Basi sasa ikiwa hii ni fasulu ya kwanza ya mazungumzo haya, mimi na Sheikh Muhammad Sharifu utotoni mwangu, nataka nikomee hapa kuhusu hii safari ya kusoma na kukusanya na kuanza kusomesha. Kisha fasuli itakaokuja ya pili tuzungumze tulianza vipi mambo ya kwenda sisi kusoma nje. Hapa tumesoma Kizingitini na tumeanza kusomesha madrasa hizi ndogo ndogo zetu, local madrasa Faza Kilifi na yeye Madrasatul Falah Mombasa. Kisha tulifanyaje baada ya hapo mpaka tutakapokukutana tena kwenye sehemu ya pili. Shukran kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.